Sawa, tuko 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 sawa.
Iko nini? Niaje, niaje? Tuanze na nani?
Semeni, sema. Unaweza nisikia?
Ni aje, ni aje.
Pete, niaje?
Sema, man. But huyu ni JF.
Uko area gani?
Finally ni JF huyo hapa.
Oh, ni JF, bado ninajiita Pete.
Ah, saa hiyo account ya JF, kuna vile kuna employee wangu amecheza na kadi yangu, so niliifungaga.
Yeah.
Nimeifunga tu leo asubuhi.
Oh, alienda akafanya shopping ama?
Eh, akacheza na hiyo account. Saa kuna vile hata hii account nimefungua tu leo actually, like kwa watch.
Mm.
Oh. Iza iza jo, kwani alikutendea Kihibrania?
Eh, ah, ni fala tu, man. So good, man.
Oh, na understand.
This is Express.
Yeah. Uwaga area gani kwanza?
Okay.
Ati?
Uwaga area gani?
Ah, muko Minnesota, by the way, hata sasa inachoma nyagu.
Yeah, oh.
Nachomea watoi kasapa, alafu niende kwa shake.
Yeah.
Shake yangu muko nimepanda vitu nyuma yao.
Oh.
Nichune kasukuma niwapikie.
Yeah. Oh, kill. Oh, na hiyo
So vile usikianga watu sema tu mtu amekaa States for long na amesahau, so hiyo ni vako, man. Mimi nakaa hapa hivi 22 years, so
yeah.
na huwezi niambia ati anyway, kauli kamkawe ni mjunior, that's a different story, man.
Yeah.
Yeah.
Wewe ulienda ukiwa how old?
Eh, mimi nilimada hivi high school nikakam.
Oh, hiyo time unajua nini ishashika mizizi. By that time lugha imeshika mizizi kabisa jo. Alafu Eliakim anauliza uko Minnesota wapi?
Shakopee.
Oh, okay. Na ushaisikia nikisema mufil nikaa nishakuja huko juu ya marapa wawili. Wo Slago mushinda nikisema, alafu mwingine anaitwa Brother Ali.
Eh.
Hao ili ufanyaga mi nikikuja Minnesota nitakuwa like I've been here before. Kumbe zi.
Ah, Minnesota, by the way, unajua watu nilikuwa naishi New York before, by the way. So Minnesota has a theme, unafikiria nikaa Alaska.
Mm.
Yeah.
It feels like it's a very weird state, but ukikam ni state moja poa.
Oh, okay.
To me, compared to NY, NY it's nice when you're young, but ukishazoeka kaa mimi,
Yeah.
Mm.
So nacheki nani?
it's a nice place to settle.
Eliakim anasema anataka kukutafuta juu ya sukuma wiki jo. Hiyo ndio.
Ah, mwambie kamu kwanza Shaku, wachacha kwanza niweke hiyo whatever, man. Shake imejaa ni ile sinaga time.
Oh.
Yeah.
Unaweza ona vile hizo ni makunde hapo hata zimeshindwa kudu.
Okay. Na ulitoa nini zake wapi? Hizo like the yeah.
Mambegu, mbegu ziko, man.
Mm.
Mbegu kuna wakisi uko nazo.
Oh.
Oh, kwa hao.
You have to know the right people.
Oh, nachiki Ogato amesikia akasmile tu yuko yes. I got the hookup. Hala if you hear me.
Hapa hivi ni ile tu hii summer nimekuwa ni busy, but hizi hii shake kwa nimeipandisha vitu mob.
Oh.
Huwekaga tu kando ya deke yangu.
Alafu na guess kama ulienda States ukiwa 18, nafikiri ulienda juu ya chuo ama?
But anyway, Nilienda kwanza nilikuwa nacheza ball,
Yeah.
Uh-huh.
nikaenda Maine, kutoka Maine nikaenda NY.
Okay.
Sasa mi life yangu ya States ilianzaga NY. So huko ndo hata nikiwa hapa mujiita kama mtu wa NY because that's where I started my American base.
Oh. Okay, msishtuke vile mnaona nimeinua hii kitu kama najua nimeshikilia kaa Serena Williams, lakini msijali. Kuna mosquito hapo inaniudhi. So vile ulienda NY ulikuwa unaenda kustudy ama chuo?
So yeah, vile nilikuwa Maine, nilikuwa chuo, nikatoka ile nilikuwa alone. Hiyo ndo time nilikuwa gani chuo, mi ndo the only black kid.
Yeah.
Because huko ilikuwa gani ocha. So kulikuwa na boy wangu akaniambia wewe kama hivi NY. Hapo ndo nikaanza ku hustle life.
Oh, ulikuwa na study nini?
So unajua kama unaenda kaa tu nataka kuwa mtu wa TV. So nilikuwa mtu wa mass.
Mm.
Nikaenda hapo nikahitiwa reality, nikaambiwa hapa hii accent yako hakuna works utaget.
Yeah.
Nika switch to BCom, nikamaliza hiyo marketing, nika get works New York.
Okay.
Alafu nika get works kwa unajua Random House, watu print ma books.
Yeah.
So nilifanya hapo for some time, alafu vile internet ikakam ikakazia works, tukachujwa chujwa, nikaleta bro wangu hapa Minnesota, nikakam nika visit, nikaona vile kumebamba, nikahamia huko.
Yeah.
Na hapa ndo nikaanza life.
Oh. Na kuhama states hivyo si hard, like ni unatumia ni, mnaitanga U-Haul ama mnatumia nini jo? Hiyo si hard.
Ah, mi unajua kawe ni vile nilikuwa New York, nilikuwa tini, so hakuna hata kitu nilibeba, nilibeba tu manguo.
Yeah, oh, okay. Na sasa umecheki vile nini?
Ah, yeah.
Fees za Kenya zimechange,
Ah, nilikuwa nawasikia.
eh? So do you still think it's worth it, higher education?
Z. Ah, anyway, I don't know, man. Me, I'm not a big educator in terms, cause me haijanisaidia na watu wengi wale mi najua tuko nao ndio ilikusaidia ile basic, una get ile basis ya life, but after that ni vile hustle yako ndio inakufikisha pali huko, because what I'm doing right now, sidu kitu yote na kitu nilisomea, unaona?
Yeah.
Kwanzia Random House, basically vile iliisha, I had to change my way, my path.
Yeah. Yeah.
Na ukinotice ka States, mwambie wase the only way you become a success ukiwa independent, when you start being a business oriented, unakuwa your self employee, ndo utamake do yako.
Oh, okay. So we siku hizi ni biz gani kwani?
That's my opinion. Nilianza na trucking, alafu nikafungua ka group home.
Oh, okay.
Hiyo sahii ndo sasa unajua pia una change na times, man.
Group home organizi za wazee ama?
Sio unaweza get wazae, unaweza get waenda. So ni vile rate
Hey, wenda si story anaweza kutolesha hapo mbio na wewe ni CEO utoke mbio ijuani.
zi sasa kuna madawa, unajua watu unawafanya wanakuwa mazombi. So msana akamkwa hawa na chikigi tu, msee ni zombie 24/7 because umemgei dao. Alafu unajua pia gava ina hiyo madok wana prescribe hizo madawa.
Yeah.
So kigei mwenda hizo dawa zilipukangi, anakaga tu hapo ka zombie.
Na nani na nini na aksa inamaanisha mtu akishaanza kupewa dawa hawezi kama kuepoa.
Amwenda hizi kwa poa, man.
Akishaenda ameenda.
Ah, hiyo zilipuka.
Mwenda ni mwenda you guy.
Ai.
Ah, unajua kitu hiyo happen ka hapa
Aha.
Mm.
States, wale waenda wa mtaani ni ile wajai get treatment, but hao waenda wangekuwa home ni wale tungekuwa tunarushaga ma stones.
Mm.
So ni ile hiyo ndo difference hapa hivyo, una get medication, mtaani hakuna kitu uget, so una get lifespan yao ni less.
Oh. Hey, like. Oh. Yeah, but medication unakuwa ka zombie fulani jo.
Mm.
But wa
Yeah. Ni sad, ni sad, man, ni sad.
ni sad, ni sad considering uko na life moja na ni nini nini. So
Alafu unajua pia kuna hiyo design ya hapa hivi wase will live longer in terms of because wana live na au waenda especially wana live under medication, basically ina prolong life yao. So not kitu msako in pain, but kila saa tu ni medication, medication tu.
Oh.
So mtu anaishi kaa 10 years extra because ya medication. So na kama home, average age ya mtu ako na sickle cell ni 21.
Yeah.
Hapa States average age ya life, yani mtu anaweza ishi na sickle cell ni 54.
Yeah. Oh.
Yeah, so unacheki ni cause tu ya hiyo design ya medication. Yeah, so it's all about medication hapa.
Oh, cause
Mm.
nilichekia hata ingine tulibonga jule rapa fulani wa group inaitwa Mobb Deep.
Yeah, wa Mobb Deep.
Alikuwa nayo alafu akabaki.
Ah, si Mobb Deep, aona watu nilikuwa sababu vile walikuwa wamehit ndo nilikuwa gani NYC.
Yeah, oh, so hiyo time ulikuwa na, yeah?
Ah, hiyo ndo time ya Mobb Deep.
Ulikuwa I got you stuck off your realness, eh?
Ah man, mimi nilikuwa big time. Unajua nilikuwa mtaani, nilikuwa mimi si nilikuwa najifanya si ni watu wa hip hop,
Mm.
Yeah.
but nilikuwa najua kumbe nilikuwa commercial hip hop.
Yeah.
So una come States ndo unarealize wewe ni fala.
Oh, yeah. Kwani ukiwa Nairobi uko nasikiza gani hizo?
Ah, si tulikuwaga tu kina Jay-Z, Biggie, Tupac. So unajua tu story ya Dole, alafu siku za Zigzag, sijui kana nani ukumbuka Zigzag song.
Yeah, Zigzag naikumbuka.
Mm.
Eh, siku za Jam Session, siku za Jam Session.
Ah, hiyo niyo time bado alikuwa na crawl.
Mm.
Ah, oh, hiyo alikuwa mtu huyu ajui Zigzag.
Mi nilikuwa nachora zigzag hiyo time.
Yeah.
Kina Padi, sijui kama unakumbuka DJ Padi.
Yeah. Yeah, nakumbuka hizo siku ilikuwa like back in them days. Oh, so we saizi unasema higher education ni
Yeah, those are the OG days. Ah, man, ni kupatia tu ile best. After hiyo best unafaa unajichunga.
Okay. Wacha tusikie Ogato. Ogato bado uko Canada ama?
Yeah, mazee, bado niko tu huku.
Yeah, unaweza ongeza volume ya mic. Mic yako iko low.
Considering una bonge la microphone hapo jo. Hiyo si Shure fulani. Hiyo ni mic gani?
SM7B.
Tunacheki jo, eh? Watu wachekagi jo. Watu wameishi majuu nyewe na wajuaga. Yaani mnagoigi for the best. Amwendagi ati mwanze kaa sisi mko hapo chini alafu
Nimekaa yote lakini sijui mbona nimechapa
Na
Sahii ni better.
nini.
ni better saizi.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Kuna mse mwingine ako.
So Ogato, we uli nini? Ulifika majuu juu ya chuo ama?
Mi nilikamchuo mazee, bado nimezeekea chuo mazee.
Yeah.
Bado nasukuma.
Oh, una study?
Ninafanyanga kitu inaitwa regenerative medicine.
Oh, okay. Ah, hiyo yako hiyo una otherwise. Hiyo huwezi amua ati unataka kujinini we mwenyewe. Kuna zile lazima uende shule.
Hiyo usonge nayo.
Nasukuma sukuma lakini nilikuwa, so mi pia hufunza, mi hufunza kwa uni nyingine hapa. So background yangu ni engineering, nilifanyanga mechatronics undergrad.
Okay.
Alafu nikafanya masters regenerative medicine. Of course, connection ni very wide, but iko. So mi shida yangu mazee na hii story ya kuongeza wasee do ni, first of all, umecheki hiyo story ya sijui building ya KNEC imekuwa ikijengwa miaka 37 mazee.
Yeah.
Ah.
Kuna msali nimecheki hiyo kitu mimi nikashtuka kwa Nation, hiyo nation.africa. Ati kuna building ya KNEC huko hapo South B, South C somewhere. Imekuwa ikijengwa miaka tangu 1986.
Hey.
Alafu wanaitisha $2 billion, yani 2 million shillings more ku 2 billion shillings more for hii financial year. And it make sense man.
Yeah. Hii country jo corruption.
Yeah.
Niko sure hiyo keja niko sure ime.
Lakini sahii inaenda kuisha. With this new fees.
Yeah.
Hizi fees mpya labda. I think shida yangu kubwa ni na ni connecting back to history ya JF hapo State ni I think hii school fees mazee I make sense at all. I make sense at all. Mi nilifunzwa na Jaba. I think nilikuwa nilipa 40K kwa mwaka. Lakini kwa nilikuwanga na ma classmates, I think mechatronics tulikuwa wase 40 mwaka yangu.
Yeah.
Out of wase 40, wase walienda kukuwa mechatronic engineers wanafanya kazi sahii McD ni wase kama maybe wase wakienda sana wase watano. Hao wase wengine 35 mazee, kuna wase wa biz, kuna wase waliingia tu biashara zingine. So I make sense hii kucharge do yote alafu msee asienda pata kutumia hiyo skill yenye anasoma shuleni.
Mm.
Alafu so the problem ni wase watabaki na debt kubwa sana mazee, debt yenye inakuanga Stato, so nitarefer to Stato juu I think hiyo ndio iko kwa stats sana sana.
Yeah.
I think debt kwa an average graduating student America ni about 120,000 US dollars. Na hiyo ni msee amefanya sijui BA in something, BA in mass communication for example, ama kitu kaa hiyo. So ebu imagine venye hiyo burden ya debt itakuwa kwa mastude wakigraduate Kenya, na hiyo debt yote, ukigraduate for hiyo fourth year alafu uende kutumia hiyo stuff. So mi kitu nilido after niligraduate, niliingianga biz. So nilichapa mabiz kadhaa kadhaa, nikachukua maloan nini nini. Na nakumbuka nikienda hiyo loan yangu ya kwanza, nilikuanga Juja. So nikienda hapo hiyo branch ya Co-op Bank hapo hivyo Juja. Nakumbuka huyo madhe mwenye alinipatianga loan yangu ya kwanza akiniuliza, "Eh, mazee, wewe una hit the ground running." Of course nilikuwa nimerun kabiz kidogo kidogo hapo from before.
Yeah.
Lakini so nataka kuimagine mazee, so huyu ni mimi, hiyo nimegraduate 4 years from now, 5 years from now. Alafu niko na loan ya HELB ama whatever itaitwa saizi, hata sijui itaitwaje. So niko na loan ya maybe for example kama nimeenda, I think nilicheki mechatronics sahii wana charge ni 500K per year huko Juja.
Yeah. Oh, okay.
So miaka 5 hiyo ni 2.5M. Maybe imepatiwa loan ya 2M hapo. Hata kupatiwa loan ya so moja ya kuanzisha biashara ya kuuza hata sijui kaa ni uji kama yule demo wa LD. I think itakuwa tricky sana kupata hata hiyo loan kuanzisha biashara yoyote. So ni kama umeibiwa future yako. First of all, honestly mavitu zenye wasee wanasomanga chuo, first of all, I think saa zingine hazikuwangi relevant.
Yeah.
So hiyo future yako in that regard imehepa. Aya, alafu the next thing ni umeibiwa future yako in the sense that hauwezi fanya kitu yoyote, utakuwa tu unashinda kuona venye unalipa hiyo madeni. Na of course by extension I think sahii venye gava iko, nimechekia huwezi sijui run for office kitu yoyote, hauwezi Basically fanya kitu yote kama uko na hiyo deni ya HELB ama hiyo deni ya whatever hiyo kitu itakuwa inaitwa hiyo time.
Yeah.
So ni kama mazee
Itakuwa inakufuata, eh?
Yeah, ati hawezi, sijafuatilia hapo, wanasema hawezi fanya nini?
Huwezi run for office kama uko na deni ya HELB. I mean, hata saizi ukitry kukuwa MP or whatever, lazima ulipe hiyo HELB yako.
Oh. Yeah.
So lakini HELB ya saizi maybe msee the most ana owe ni kitu kama 200K.
Yeah.
Unaweza, I mean, hata kama ni kahustle kiasi hivi, unaweza raise hiyo 200K yako ulipe, maisha endelee. Lakini hebu imagine una owe 2 million, 5 or whatever, ina interest ikichapa hapo hivyo 3 million.
Yeah.
Ni kama, I mean, life tu imekuwa messed up, na I think hawa se wote wenye wana run hii hustle ni tricky tu yani.
Okay.
Yeah, ni tricky tu. Yeah, anyway, hiyo ndio kai niko nayo kusema, lakini so hiyo ni story ya school fees, lakini I think bado higher education ni important.
Yeah.
Irregardless of hizo story zote, I think ni important as much as tunaweza pata hizo skills zingine zote from kuwatch YouTube videos ama ChatGPT ama any generative AI. I think bado ni venye sijui ni D nilicheki amesema hapo hivi kwa comments ati hiyo critical thinking ina comingi along.
Yeah.
Kuna kuanga na and I think the greatest thing ni story ya innovation na ku create some sort of progress ukiwa chuo.
Yeah.
Niko na mtoi hapa hivi mazee, ako 2 months old sahii, ananisumbua kidogo, naona nikiangalia hapa hivi chini.
Kazi nielewa. Naelewa at least pia vile mtu yeye kusumbua imefanya kuna Felix at least ameakisha lights jo.
Yeah.
Alikuwa Felix najua iko Kenya, hii inakaa iko Kenya huyu.
Niko nashtuka tu.
Alafu najua bei ya stima saizi ni serious jo. So Felix alikuwa ameamua lazima tu tumuone kwa giza. Felix ni aje?
Ah, fiti fiti sana mwafu.
Wewe uko Kenya, si ndio?
Ah, mimi ni msee wapo nini Kitisuru tu, kutulia tulia tu.
Yeah. Oh, wewe ni ule mse wa Kitisuru yule.
Oh, ni ule mse wa
Okay, unasikia?
Nowadays life inakuanga late wasi attend.
Yeah.
eh.
Oh, unakuwa ushalala.
Kwa nimeshalala juu ya job hivyo.
Oh, okay. Ni just one of those things. I think vile nilisema tunafikiria juu ya kwanza kukuwa na lives mbili per week, but hiyo ni baadaye. So higher education ulipursue ama zi?
And nilipursue ni study economics and statistics.
Wapi?
University fulani Ukambani inajiita Southeastern Kenya University, but ijanisaidia sana vile, but at least nimepata job.
Oh, uli spend doka ngapi kwa fee?
I think ni kama 200K.
Per year? Ama the whole course?
No, per year ilikuwa, per year ni 30, 30 to 40
Oh, okay. So saizi ukisikia per year the cheapest course ni 153K?
per semester
Yeah, ni per year I think.
or the entire or per year.
Yeah, the entire year. Yeah, the cheapest course ni 153 I think. Yeah.
Siwezi advise msee aende uni kama ni hivyo, cause wase wengi nisoma nao wajapata majob na walipata ma first class so far one year imeisha, but bado wanateseka. So vitu wajipange.
Wewe ulimada when?
Last year.
Oh, no, usha get job. Buda jo, uko lucky, uko lucky.
Yeah, niko lucky kidogo, si lucky, ni bidii bidii kiasi tena na connection.
Oh, yeah, bidii, hiyo connection, useme bidii.
Yeah, bidii ya connection.
Bidii watu wanatandika bidii hapa buda. Bidii watu wana
Na connections unajua.
Na job imekuwaje so far?
Na so far iko fine juu nilipata job tatu so far, nimefanya job tatu different, so yenye last ndio niko 3 months into it.
Yeah. Yeah, buda uko lucky jo. Kuna raya zimekuwa zikitamak jo 10 years. Hawajai nusa jo. Hawajai nusa kazi.
Uombe Mungu, lakini unajua nakuanga atheist.
Yeah, okay. Ina oh.
Wewe uliomba Mungu ndio kaget hiyo job.
Yeah, lakini jo Mungu basi jo, kwani 10 years sasa hajaomba? Unaelewa kile namaanisha? Kuna ni poa umesema at least uko connected, because connections matter a lot ikikame to hizi vitu.
Yeah, true.
Yeah. But tunachiki kama saizi ile kitu ina happen ni vile nilisema kuna zile courses I feel like someone still has to go to school, medicine being there, and of course pia vile nimesema law being there, some yeah, accounting, cause lazima ukuwe certified.
Accounting.
Alafu kuna hizi stories za engineering.
Kuna some specific engineering lazima uende, alafu I think kuna others where you can teach yourself. I feel like software engineering hapa Kenya unaweza jiteach better than utatichiwa na kabuda kalilearn computers na Windows 95, kwa mabuda akosagi wase wa Windows 95.
Mm.
So itakuwa ni tricky sana. But sasa the same thing tukienda kwa place kama juu, of course software engineering MIT or somewhere like
Kuna
Mm.
that, it's a whole different equation. So ina depend like where are you learning. But sasa shida ni hii debt.
Nilikuwa nashangaa mwafu. Hizi makole, hizi madiploma na manini, school fees bado ni juu hivyo juu? Hizo sijaona ma nini zao, ma fee structure zao juu
I think gava ndio ime increase fees. Si hata kulikuwa na hiyo study inasema I think ni over 600,000 students wale wamequalify for university hawaja apply. Kuna like people who've not applied.
ya juu.
I saw some ridiculous figure.
Imagination yangu ni in the past few years, mazee, mauni kumekuwa na uni kila place, na I think the fact that you have kuna my graduates wengi wana come out of uni, I think pia ina water down the quality of education.
Yeah.
So I also, kuna msa amesema hapa hivi, Baza anasema ati hii September itakuwa na the lowest intake kwa my university. So do you think that the fact that hii intake most likely inaenda kuwa low, that the quality of graduates itakuwa a higher quality of graduates so that wase wana graduate most likely watapata job, A na B, awase wengine wataenda kufanya kitu yenye actually iko kwa roho yao, unajua, like so msa ataenda maybe akadiploma, chapa kadiploma hapa ni nini, software engineering, teketeke, ametoka pale aanze kazi mbio mbio, story kaa hiyo. Juu mi nafikiria on the one hand kuna kitu poa about it, the fact that kuna watu wengi wanaenda uni kuchoma kuchoma nini huko. I think ni kitu poa pia, lakini opinion yangu tu.
Yeah. Oh, wacha nijicorrect, ni 15,000 students. So ni 15,000 students who qualify to join university yet to apply for placement, eh? Hiyo ni nini? Hiyo ni JF Express ndio anapika ama ni nani hicho? Wacha nione, anaweza mute. Ilikuwa yeye?
Mm, yeah.
Hey, JF jo ana sijui kana chinja kuku ila. So hiyo kitu umeuliza about the quality, I think the reason why I don't think the quality is going to improve is the fact that it's the same lecturers. Acheki. So the same lecturers with the same attitude ndio wanaenda kuwako. So kama nakumbuka like some lecturers at University of Nairobi ilikuwa tu ni watu wa kukam tu kuongea tu. Hakuwa anataka maswali, alikuwa anakuja na bonga na bonga alafu anaishia. So what we used to do is we just go to the study, hiyo tunaenda kwa hiyo lecture hall, and all we do is just write, write notes, write notes, and then we go away. So that's why I feel like that still won't help anything, the fact that the same lecturers are going to be there. You need lecturers who actually enjoy teaching, and most of them pale nilikuwa naonaga like they never used to enjoy.
Mm.
I remember like kuna lecturer tu mmoja wa maths that that dude used to enjoy teaching. Him is the one guy I can remember and clearly say that this guy used to enjoy. But apart from that, most of them, it used to look like they were just there for just, unajua, kupata tu paycheck alafu waishie. Ilikuwa ni kama sisi as students we were an inconvenience to him. Like he had other better things to do, but sisi tulikuwa hapo. So as long as such lecturers exist, I don't think the quality will improve. But of course hakukosagi now the few courses where you'll find maybe lecturers who enjoy teaching, and the less the students, the better. So I think kutakuwa na hiyo. But sasa ikikam kitu kama the media space inaenda kuwa very interesting, because tayari there are a lot of Kenyans who are mad at the nanis of this world, the Mungai Eves of this world. But now the Mungai Eves of this world are going to be the future, because now if it's too expensive kwenda kufundishwa, you have to teach yourself, unajua.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Na vile musemaga, like you teach yourself to that level ya akina Mungai Eve where you nini, these are people who are supposed to be called by a university and given a degree in media management and what, because they turned their skills into something else.
Good. Yeah. Mm.
Yeah, so kuna nini, wacha tucheki Lamek. Lamek ni aje?
Lamek microphone hai.
Kuna nasikika?
Oh.
Yeah, nasikika.
Yeah, unasikika. Ni aje buda, uko area gani? 'Cause hiyo
Yeah, niko fiti, niko diaspora hapa Rongai.
curtain ni ya Nairobi. Yeah. Curtain tunajuaga, there's just a way we do it here in Kenya. Yeah. So Ronga kukoaje?
Rongai kuko fiti, ni vumbi na baridi, so
Yeah.
Mm.
Na simba pia.
balance out na simba tu hapa za kukula watoto.
Yeah. Hiyo simba ilikuwa Rongai, ilikuwa how far from place unaishi?
Actually ni karibu area yangu, juu mi naishi area inaitwa Magenche.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa tu around hiyo side, like less than a kilometer.
Ilishikwa?
Ilishikwa but it's not the first case. Juu unapatanga hadi kwa construction site, kaa ghorofa mbili zimefuatana hapo katikati.
Yeah, unapata.
Unapata at times kuna simba imefinyika hapo ama fisi, so it's not the first time.
Unamaanisha imefinyika aje, as in imekufa?
Like iko in between, like either ilikuwa ina try kupita, ikienda kwa access punda izikule juu punda pia huku ziko mingi juu ya issue na maji.
Mm.
Yeah.
So unapata ilikuwa inajaribu kujisqueeze in, ikagwama hapo. So it's just a frequent occurrence.
Alafu nyi mko sawa tu, yaani unasema tu hivyo na bado unaingia tu kwa gari unaenda Rongai bila shida.
Iko fiti kwanza vile mi unajua kwanza naingianga mtaa kitu 1, so once in a while 1 am.
1 am. Buda.
So once in a while unaweza patana lakini na fisi unaona inaingia kwa msitu, but si alarming sana hivyo.
Juu ya traffic, you guy.
Simba, lakini unajua simba itaamua tu, I know you have dominion over everything, but you know your name is not, ilikuwa ni Daniel. Daniel ndiye alikuwa in a lion cage ama in a lion den. Ilikuwa ni Daniel?
Ni Daniel, you guy. The first lions.
Yeah, najuaga. I know my Bible, I know my Bible. Yeah, usapata na Daniel hapo juu ya mwani, it's going to have caviar for dinner. Wewe unajua human meat is caviar.
Ama ikuulize, "Are you done?" Useme no. I think I need to get done with you.
Yeah, jo. So kuna nini? Alafu higher education ulipursue?
Nilipursue. Nilifanya electrical and telecom engineering.
Okay.
But in my opinion, like hizo the current school fees rates hazi make sense juu mi naeza advise mtu badala actually the school dropout rate itaenda kupanda kwanza.
Yeah.
So kumaanisha the literacy levels in the society by default zitashuka because when you try to think hii fees ya almost si ilikuwa tunalipa 37 per annum and there were people who are struggling kuilipa hiyo 37.
Yeah.
Unapata mtu amefanya harambee hadi nyumbani ama church. Sembuse the fees, the current ones kwanza iko inakuwa doubled, almost like 100 for the continuing students.
Yeah.
So it will be really tough for a lot of people na wase wengi wataacha shule.
Wanasema ulistudy?
Electrical and telecommunication engineering.
Na job umepata around the same?
Nimepata around the same. Nilipata like remote job lakini but ni around the same.
Oh, okay. That's good. That's good. That's good. So na saizi I think hizo my electrical saizi maybe fee over half an M. Would you take it?
Actually, I don't think I would take it. Kwa sababu you realize that after school, actually chenye unafunzwa coursework, what you will apply is almost like 10%.
Yeah.
Like the rest of it is all about personal, inaitwaje, personal motivation ya kujituma useme, "Let me now specialize on this." Like shuleni tu they just teach you ndio mpite exams. Ukianguka unachujwa.
Yeah.
But hizo vitu majority kwa industry even you won't apply. Like unaenda unapata like it's a totally different ball game up out there. So mimi naweza advise kaa umeitwa maybe that expensive course, ni better kwenda hizo TVET institutions ufanye hizi vitu kama hata hizi plumbing, masonry, then uamue to export the labor to a place mahali inaweza kuwa fair kwako because
Yeah. Oh, ama uchukue tu ka wheelbarrows, ukue tu hustler tu ka wheelbarrow tu. Yeah.
Sukume miwa pale, so but itakuwa ngumu because like almost 2 million for 5 years, for example, like it's a lot of money, considering tena uongeze adjustment rate na inflation vile dola inataka kuingia hadi 160, it will be really tough, so it's not worth it.
Yeah. Yeah.
Oh.
But kama unaweza chukua a cheaper option, then you take your labor somewhere else mahali itakuenable earn a better income. It's fair. Juu ufanye hiyo ulipe 2 million for those years, then utoke utarmac, then you get a job yenye unalipwa 20,000 for example, after kulipa 2 million in school, like it doesn't make sense.
Yeah. Itakuwa ni tricky kiasi. Alafu kuna Ann Maina alikuwa anauliza, "Mwaf, ulipursue nini UON? Just curious." Nilikuwa nafanya mathematics and chemistry. Hiyo ndio kitu nilikuwa na do. Those are the things I loved hata bado nikiwa seko nilikuwa napenda sana maths specifically. Chem was ish ish, but I still used to love chemistry, so that's what I pursued in university. But by the time nilikuwa hapo, my love for them had also decreased. Like I didn't, unajua, like STEM ya Kenya si kama STEM ya majuu where you know after this maths I can work Silicon Valley, I can work hii yetu tu ni work, pass, go wherever you're going. So I would not say I was as passionate with it as I was nikiwa huko chini, but I still of course love pattern recognition and all that, so that stays with you forever, it never goes away. But yes, nilifanyaga hesabu na kemia, hivyo ndio zinaitwa. Evans Jogu, umetujoin time tuko karibu kuhepa na tunahepa jwira inaitwa Ian, ina struggle jo.
Yeah, na struggle mbaya.
He's hanging on, he's hanging on.
Yeah, check.
So Evans, uko area gani?
Mi niko area za Budapest, area za Hungary.
Oh,
Budapest.
uko, yeah, okay. So lazima uko ulienda huko kustudy ama?
Yeah, nilikam kustudy. Mi hata sijakaa huko for long.
Yeah.
Maybe September nafikisha one year, so 11 months hivi.
Oh, una study nini?
Comp science in AI masters.
Ah, okay. Oh, of course that's necessary.
Okay.
Yeah, AI jo.
Mm.
AI ni poa ya kuvuruga.
Yeah. Ndo maana to some extent na disagree na nyinyi in terms of kusema wase wafai kuenda chuo for that. I feel they should.
Yeah.
For kuna various reasons why wase wanafaa waingie chuo, although like nimeona situation na venye hiyo fees imekuwa hiked, it really breaks my heart kwa sababu hata mimi na, like ningekuwa kwa hiyo mix probably singe afford kufanya undergrad yangu, unajua. So you think about it and unahurumia wase 'cause si tulilipa fees. Okay, mi nilikuwa bedhe shule interesting, so nilikuwa kuna I think 2016, 20, 2015, 2016 gava iliweka this whatever job admissions into some private universities.
Yeah.
Mm.
Of course kuna some private universities zilikataa, kina USIU, Strathmore, they weren't buying that, but kuna some private universities zilianza kutake in government students. So nilijoin chuo inaitwa Baraton
Yeah, oh.
Mhm.
Oh, Baraton naijua.
University huko LD, huko mashambani maze, the ghetto, yeah.
Yeah.
So yeah, niliingia huko nikapiga bachelors in software engineering na kuna this thing that of course, yeah, maybe ni ukweli, I would agree with you ukisema like the level of your kufunzwa yenye wase hufunzwa, it won't get you to work at Silicon Valley because yeah, most of it will be you just doing your own things, yeah.
Yeah.
But kuna some aspect of going to university that really really help na ni important even though I feel. So for example, curation, maybe like the structured content na curriculum. When you're trying to learn software development on yourself, I think the internet is too much.
Yeah.
You'll end up learning, it's crazy on what you can unajua utakuwa confused. Alafu IT iko so wide, kuna cyber security, networking, AI, kuna so much.
Yeah.
So saa zingine chuo hiyo husaidia na hiyo, like they can curate it, unajua ujue kama una target AI, unaweza follow AI, it makes it much better kiasi. Kuna story ya networking ni important sana sana sana. Kampo na meeting wase wenye they probably open doors for you zile ungewahi meet. Probably wewe ni developer mkali at home, but kuna msee mwenye unajua ataenda aanze company, then hiyo networking kuna venye iko na ka importance kiasi.
Yeah.
Maybe vitu kaa resources, maybe not in Kenya, but yeah, computer labs. The reason na agree na wewe story kama ya medicine for example ni juu huwezi pata cadaver mse wa tuseme mechanical nini nini, utapata place ya kupractice.
Yeah. Yeah.
So maybe some powerful computers ka Baraton, I think zilikuwa some nice computer labs unaweza enda try some things that might be maybe too difficult na laptop yako, but si impossible, of course, si impossible. Kuna a lot of internet resources, so in that regards pia, yeah, but na agree there's a lot unaweza fanya on your own. So yeah, your fees ni too much, ni too much, ni too much, ni too much.
2 million. Yeah, cause shida yangu ni the amount of money, like ile time ilikuwa 40,000
It's crazy.
Mm.
shillings a year, si mbaya, lakini sasa ukianza life na debt ya 2.4 million, 'cause unajua hii gava pia, one of the things that they're going to make sure is they're going to pursue you. I don't think hii gava ya Ruto wata, I think hata wamehike hizo fees just to make sure that unajua, so there's going to be a way where they pursue you.
Iko.
I think it's going to be maybe more on the American side. Shaisikiaga vile American hizo student debts waga zina mess life za wase.
Mm.
So I feel like kuanza life na debt ya 2.4 million, it's ni tricky. Alafu that's number one. Another thing mushindaga nikisema juu ya Kenya, na hii wase wako majuu wanaweza ni correct ka niko wrong, but wase wako majuu, especially place ka States, wanajuaga kids start earning like at 16. Mtoi ashaanza kwenda kuwork at McDonald's, at what. Sisi, you want to start earning at 24. Asiki, because most people wale wako Nairobi University, they have zero income. Ni wase wanangoja HELB. 'Cause nakumbukaga mi nikiwa hapo nilikuwaga mtu wa zero income till ile time tulianzaga, ilikuwa ni hizo ma capital rap battles and what.
Mm. Mm.
That's where we used to make some money from it, but otherwise there was no money. So a lot of us had zero income. You start earning at 24, that's too late. You're supposed to start earning mapema ndio ujue how to handle money, because money management is a whole other subject that you have to deal with in life. So yes, kama wewe hiyo AI, of course, super important. And alafu pia lazima nikuulize, the fact umefanya AI Baraton, ukaifanya ukiwa Budapest, can you compare the two levels?
Ooh. Ah, huwezi compare, huwezi compare. Kenya tuko down, tuko down kiasi.
Yeah.
Because huku kuna resources, especially in terms of maybe resources. Okay, probably pia nilikuwa lucky kiasi kukuwa private university. So Baraton kuna vile ile kuna kufuatiliwa, unajua kuna huwezi miss classes venye unataka. Inakwanga bedhe ya Seventh Day Adventist institution, blah blah blah. So wako na utiaji utiaji hapa na pale, but mi nilifeel ina help, unajua mzazi kidogo ana feel do yake, unajua wasa wanakufuatilia, you can't miss bedhe ka place ka Baraton huwezi miss I think five or six classes, usha fail hiyo unit.
Yeah.
So hiyo kufuatiliwa hiyo kiasi kiasi ilikuwa ina play a part.
Oh, okay.
The same na majuu they won't allow you to come and chill wako, because unalipa do mob, so you've got to sit in class and listen and get to do. So maybe vitu kaa hizo na resources huku, so powerful computer labs, blah blah blah, resources mnapatiwa, try out things. So yeah, kuna difference, but yeah, kuna difference kubwa, kuna difference kubwa.
Alafu kuna Kevin Dongo. Kevin Dongo anauliza kama unaweza tuchanua juu ya Worldcoin. What you understand about it? I don't know.
Worldcoin, sija take a keen interest on it.
Okay.
So usually on cryptocurrency, some time ago nilikuwa interested na the technology behind it, so the blockchain technology, but not really the currencies, ma Bitcoin, altcoins, sija, no, sina interest.
Yeah. Yeah. Okay. So Kevin Dongo, kama ulipanga line macho ikachukuliwa hiza joy, he's not going to allay your fears. Wacha tuone Deno. Deno jo ni kama anatuhepa, anarudi, anatuhepa. Deno, ni aje?
Niko poa sana.
Uko area gani? 'Cause hiyo window inakaa Kenya jo. Uko wapi? Hiyo colors.
Niko huku kwa wildlife.
Wapi kwa?
Rongai.
Ronga?
Rongai.
Oh, chunga jo simba isikurukie. Uko nasikia tu simba uchill tu ona. It's just a normal day.
Kuko safe.
Yeah. So, higher education ulienda?
Niko kampo bado.
Gani?
Cooperative.
Oh, cooperative. Siku hizi hizi uni zenyu ni mob. Mi ukitaka kujua mi ni mzee, mi by the time niko nafanya uni kulikuwa na, I think siko wrong, ni 5 public universities. Kulikuwa na University of Nairobi, KU, JKUAT,
Mm. Njoro.
Alikufa.
Egerton, Moi.
Mm.
Hizo tano. Nacheki. Afterwards jo nasikiaga jo mkaniambia zingine mpaka niko like cooperative.
Hata kulikuwa hata na Inorero University.
Hizo saa zikuwa time yangu jo.
Mm.
Hizo zote zimekuja after. Damn. So ikoaje hiyo cooperative iko wapi?
Ah, iko Karen.
Oh, iko Masai za Karen. Oh, okay.
Yeah.
Iko aje?
Ah, iko poa, siwezi complain.
Oh, una pursue?
Ah, procurement.
Oh, procurement. Oh, unataka kufanyia gava. Okay, buda jo.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
We see good things in your future bana.
Yeah, alafu bado napiga side hustle.
Yeah, side hustle ni gani?
Nauza sneakers.
Oh, sneakers.
Yeah.
Oh, okay.
Okay.
Za Uchina ama?
Azi mali safi. Naweza pea namba yangu ya WhatsApp.
Oh, we mali safi inamaanisha unaenda Gikosh.
Iko na catalog. Ah, azi ni mpya mpya.
Unazitoa wapi?
Zero mileage. Hamtu apeanangi siri ya biashara.
Yeah, cause zi ndio nimekuuliza kama unazitoa China, cause unajua vitu mob kutoka China. Mi wasa najuaga opinion yangu on China. Mi sina ubaya na China. Unajua watu wengi wako na ubaya na China. Mi I think boots zangu za naitwa nini jo? Boots zangu za off my office boots zinakuwaga zile billionaire. Hizo billionaire ushaangalia bei origi ya billionaire ni €350.
Mm. Mm.
Mi zangu nilizinunuaga jo taongovo jo. Mi ukitaka kuniambia ni cause ni kiatu navaga like once a month. Zangu hata move hata once a month kweli. Kuzunguaga I'm mostly sneakers, si ndio?
Hii mwaka hujavaa.
Si ndio?
Mm.
So ni viatu mpya. So mtu amenunua $350 anavaa kila siku, mi navaa yangu ya nini.
Mm. Mm.
So but hiyo ni nini?
Mm.
But Deno waendelea kuhustle jo kama haukauzitoi Uchina. So una ni sneakers gani ukinda?
Hizi ma Jordans, ma Air Force, hizo.
Yeah. Oh, okay. So umeamua kabla uangukie contract ya gava at least uko umejipanga.
Hadi nafikiria hadi kufungulia shop. Hii mambo ya employment ngori.
Mm.
Tunajua, najua. Kuna nini, but tunajua pia hizi so called side hustles pia zinakujaga na ile like if I was to quote le nini, one of my two favorite rappers, mu quoting marapa sana.
Eh,
Kuna msee anaitwa Ransom anasemaga I got my dream job but it's ironic because I don't get to sleep. Unajua?
Mm.
So side hustle ni poa, yani okay, your own hustle is good but now sleeping. Waone vile iya niko hapa iko na lakini hezi lala ja.
Mm.
Ian,
Hata ni super chat
yeah.
mama
naona ile side you guy.
Oh, Evans Jogu, asante sana for your super chat.
Eh.
Yeah. So Flame Extra Hot anasema just share the details, the market is big enough. Oh, okay. So unaweza andika type nini namba yako kwa chat.
Kwa chat unaweza type kwa chat.
Yeah, type namba yako hapo alafu mi nitai read out. Msakitaka ku reach out kwako reach out.
Sawa, nita namba.
Winisafi iko States nasema I personally like the Chinese ones, I'm not spending money off your own designer. Mimi sininigi sininigi jo, sinaga hiyo ati ni spend so much money on, unajua.
Like and then ushinde ukiexplain ya watu how original it is.
Yeah.
That makes sense.
Yeah. So kuna nani tena ati Winisafi Mwaf, maybe you can do a segment on upcoming content creators. Anti Aflako mi naweza taka kumget. Hata nilicheki nani alikuwa namtafuta, ilikuwa ni hata Lambistic alikuwa namtafuta. Hey, ule Anti Aflako, I'd want to sit down with her, najua, but I don't know.
Mm.
It's something to look at in the future, but not now. Sahii tunatry kupunguza maybe workload kidogo, tucheki kutakuaje. So King Umasi, tuko karibu kuishia Kajitombe. So before tuishie, we uko New York juu ya chuo, si ndio? Uliendaga New York juu ya chuo?
Nilikuja juu ya chuo.
Chuo gani?
Nilikuwa Columbia.
Oh.
Yeah.
Kustudy?
Nilisoma economics.
Oh, ushamada.
Yeah, nilimada last year.
So umecheki vile fees Kenya zimebadilika?
Manze nimeona juu hata pia mi nilikuwa UoN kama one month. Nilikuwa law school.
Oh, ulikuwa law school, eh?
Yeah.
So saizi loan ni at least nusu mita per year. Unaona ni worth it?
Like si worth it 'cause unapiga nusu mita umalize KSL, alafu law firm unapewa 15K a month, like
Yeah.
utalipa lini hiyo loan? So na the best law firms Kenya wanalipa kama 90K a month. So bado hiyo si worth it.
Yeah, 'cause 90K kama unachukua your whole salary unalipa, it would still take you at least 3 years to finish, and that's if you're taking
Yeah.
Mm.
Like ingekuwa kama angekuwa wanalipa watu vizuri, like in the US wase wengi wako na loans, like msee atachukua loan kama ya $200,000 afanye MBA, but after 3 years anaweza lipa hiyo do, like 'cause atapata job inamlipa enough.
Yeah.
Yeah. So hiyo tu ni Kenya wanafanya Kenya ni crazy 'cause hiyo hatuna hiyo earning capacities yet, so hawezi weka hiyo burden kwa students.
Oh, okay. But sasa nini uko States saizi umeingia job economics ama?
Well, si kabisa, nafanya investment banking. So funny enough, haitumii any economics, so imekuwa tu ku learn on the job. Nilisikia one of the guys akisema shule inasaidia 'cause kama mi job yangu, like nimefanya for one year now and nimelearn like so many things on the job now.
Yeah.
Wase huingia na hawajuangi anything 'cause alafu pia ni niche, si tuna deal a lot na companies zenye ziko in distress, so companies zinataka kwenda bankrupt, vitu kaa hizo.
Yeah.
So unapata una learn kuhusu like US bankruptcy law vile ina work. Lazima ukuwe like a sort of expert in those things, na hizi si vitu utalearn shule.
Oh, okay. Oh, na huko investment kuna kuwaga na ma investment banks kadhaa kina JP Morgan, si ndio?
Yeah. Kuna wako na kadhaa, yeah.
Oh. Oh, okay. Kuna msaba ameuliza swali, anaitwa nani hapa? Flame Extra Hot anauliza juu ya Kasipul kama tulibelieve Kasipul. Na plan kucall Kasipul like soon and just nimwambia wajibu. 'Cause pia kitu moja nanibamba ni on Instagram wasa wamejam na waswa TZ mpaka leo bado waswa TZ ucomment jeo, they discover it every day on TikTok and Instagram.
Mm. Mm.
You'll always find a comment, huyu nani?
Mm.
Ah, Kenya mna ujinga sana. Ah, Mr. Mobek, poa poa na chiki umetujoin. Vile tulianza show nilikuwa na kusifu jona, sema vile saizi umefanya masikio yangu yanafurahia sound ingine ya ajabu sana. So yeah, asante jo Mr.
Mhm.
Mobek. Yeah, Mr. Ian.
Yeah.
Sino, yeah.
Mm.
So nani tujabonga naye? Tujabonga na Victor. Victor ni aje?
Poa sana.
We tunacheki mpaka unacheki hizi malines inapita kwa sura.
Hadi ana bazi. Mm.
Inaonyesha tu third world, third world, third, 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 third world. Uko wapi?
Eh,
Tunaona tu meno.
Uko wapi?
mi niko hapa tu Juja.
Yes, unacheki.
Juja hapa, mi ni mwanafunzi jiko.
Koje kwata?
Huko ni watu
So
Eh,
waitaithie.
nephew yangu alikuwaga huko. Kwanza naweza kujua.
Mm.
Unajua, he got a job before he finished.
Mm.
Chika, saizi atamaliza na hiyo nini yake kweli, hizo mafee za ajabu. So fee wewe uko ya gani?
Mi niko third year sahii, ndio nimeingia third year.
So hizi fee zinaenda ku affect pia nyinyi. Nyinyi sasa wale mko third year mnaenda kwanza kwamba mlipe hizi nusu mita.
Kama mimi si mi ni self sponsored. So sahii tunaenda kulipa 100K
Oh, na mbeleni uko nalipa
per semester, 80K, 70K.
Mm.
per sem.
Yeah, per sem. So per the whole year utakuwa unalipa almost 200 to 300K.
Oh, okay. Oh, okay, wow.
Yeah.
No, umesema una study?
A lot.
Mass communication. Hiyo nje mnashindanga mkisema.
Oh, Mascom. Hiyo yetu, hii yetu jo, hiyo 100K nunua simu, ingia kwa streets buda. Kimbia kidogo kama undivo.
Ah,
Chikilo ndivo ingiaga in the heat of the action. Da, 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 da.
Mm. Hapo utajua what's wrong, what's right.
eh,
'Cause hizi old media ziko tu na mistake moja. Ziko na mistake ya nini?
Like kuna vile kaneza kunukia kupata job na old media ni hard. So I don't know.
But personally mi nimejifunza editing vile unasema tu through internet. Walimu si ile sana sana wanakufunza sana, so unaona internet ndio imenisaidia.
Yeah.
So I'm an editor niko sawa na graphic design.
Oh, okay. Editing unatumia software gani?
Adobe na Final Cut na pia DaVinci ndio sahii naendelea kuisoma tu kiasi YouTube.
Oh, yeah. DaVinci ukaga intimidating siku za kwanza. Naangalia kwanza hata jina yenyewe.
DaVinci ni ngumu. But Final Cut na Premiere Pro ndio tunaendelea kuivia kabisa.
Yeah, 'cause Premiere Pro, funny enough, nilikuwa najuaga kuitumia, but after I went DaVinci, I've never looked back. Na need kunini kucheki. Alafu hiyo nini jo kwa background yako ni kakakaka. Mpaka nimetry kumute kila mtu nionekani, nikanotice si Lamek, si Evans, si King Mumasi, ni wewe.
Sijui ni nini, maybe ni network kama ni nini, sijui ni nini.
Basi ama kuna tu roach tu cockroach tuko ndani ya computer, cause nalia nikaa kuna tu cockroach tunapita kwa computer yako tuki mass communicate.
Ah, zai zai.
Yeah, but
Ah, zai.
yeah, sawa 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 buda. Hiyo kwanza nini? Graphic design, make sure umeishikilia kabisa. Hapo ndio do iko.
Eh, si ndio tunasomea saa hiyo kitu.
Yeah, alafu kaa kuna ujanja vile unaweza come up na mtu wa kuweka mbele ya kamera na mwanze kitu. 'Cause cheki akina Crazy Kennar. Bado wako JKUAT kweli au kuja kweli?
Eh,
Bado na come classes?
ah, mbogi yao yote karibu yote sahii imegraduate.
Oh, so walikuwa wanakuja huko nani?
Ni Kena tu ndo amebaki sahii. Hao wengine wote wamegraduate.
Nani amebaki?
Hayo hiyo mbogi yake yenye walikuwa nao.
Yeah.
Kena tu ndo amebaki nikidhani sahii. Eh.
Oh, so anakuja class na inaitwa nini? Na Prado ama anajihumble kidogo?
Ni ngumu sana uwaone. Ni ngumu sana ucheki hao si huku hivi.
Yeah.
Eh,
Oh, okay, 'cause oh boy, try kumagine wewe ni studio uko na gari kubwa kushinda Mode. So Mode anakufundisha. Unajua?
Nakwambia when you go out there.
hizo ni vako za kina Pluto ndo alikuwa anafanya hivi.
Yeah. So, yeah, so Buda, asante sana. Nachiki hapa kina wase wanasema tu release Ian na dose bana. Sa eleweni jo leo Ian ame nini? Ilikuwa a long day kwetu. So that's the reason. Aya, si nani? O, ni yeye, si ndio? Kwa sasa ime stop.
Mm.
Okay, yeah, ni yeye. Ian jo asa amekuamulia jo. Kuna Brian Okelo pia ameshaingia hapa jo. Meseti mpaka background yake ame.
What's up?
Yeah.
What's up?
Mr. Okelo ni aje?
Niko fiti bro, mko sawa?
Yeah.
Yeah, we pia tunakuona uko darkness, tunashindwa ni third world, but hiyo curtain yako inakaa imetumika, pesa imetumika. Uko area gani?
South B kama kawa.
Oh, tulibogaga nawe last time mama.
Eh, last time tulibonga man.
Oh, last time lakini uko kwa darkness tu, at least leo kalight kamepatikana kidogo za.
Maze Joel muliniingililia bana, nikasema wase namna gani man.
Yeah. Iza.
Eh,
So leo shida ni umekuja kaa tunataka kurelease Ian na kuna vile amekazwa na kudo.
mko fiti?
So wacha tukuulize chap chap. Higher education ulisha get?
Yep. Eh, actually yeah.
Wapi?
KU nilifanya undergraduate medicine kule and then nikaenda Edinburgh kiasi Scotland.
Yeah.
But that was when?
Oh, okay.
That was in 2017, 2020. Eh, hiyo hata waliniokolea cause hiyo fee ilikuwa ngori, so nilishinda scholarship. Alafu sasa ya niko mtaani sasa, but sasa medicine inakuanga na ngori fulani, you have to specialize, na kuspecialize lazima uende chuo tena.
Yeah.
Sasa hapo ndio kuna ngori, kwa sababu fee sasa imeenda juu mbaya sana. Kwanza sisi yetu postgrad ilikuwa imefika 600, it was 650 per year. But then now that depends, unaenda postgrad yetu inakuanga between 2 years na 6 years, ina depend ni unafanya nini.
Kwani unataka kuspecialize gani?
So wase wanafanya kitu public inakuanga 2 years. Ukiamua kufanya kitu kama neurosurgery, that's 6 years. Surgery,
Yeah, wewe unataka gani?
so that's 5 to 6 years. So Specifically
Yeah.
surgery.
Oh, general surgery. Si ati mi nafikiri ati kuna kuwaga na surgeon tu wa kutoka leo mi nataka kupasua vichwa,
Yes. Wa kila kitu.
shingo. General ni part yoyote?
Yeah. General inakuanga head to toe, but mostly huwa anashughulika na neck kiasi kama mathyroid hivi, and then tumbo, abdomen basically, so stomach, intestines. Alafu kuna wale wase wa kuangalia sehemu nyeti, au surgeons wanaitwa urologist. Kuna wale surgeons wa head, neck and throat wanaitwanga ENT. Kuna wale wa brain na spinal cord, hao wanaitwanga neurosurgeons, and then kuna wale wa mifupa specifically, those are now the orthopedic surgeons.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
So yeah, so huku kwetu pia mazee fee ni mbaya sana, mbaya mbaya mbaya. It's about postgraduate ni 300 and 335, I think, per year,
Yeah.
but imeshuka from, I think, around 6 to 658 or 650, 659 about 2 years ago, but still mazee.
Oh, imeshuka juu ya nini?
Tulienda tukapiga kelele hapo through our union. So wakasema unajua kutrain madaktari na kuanga different kiasi. Ukispecialize, when you are training to be a specialist in whichever field umeitikia kuingia, unakuanga ni kama unadunga works, cause inakuanga works throughout. Uko call, una work 36 hour shifts kabla uende home, unapumzika another 12 hour, unarudi another 36 hour shifts. So inakuanga tu job, man, throughout. But unacheki kitambo, ukiangalia hao madoki hao wazae, niseme madoki wako, let me put it at around 45 years kuenda juu. Se walikuwa na bahati sana kwa sababu time yao walikuwa nalipwa ukiwork, cause the main training center inakuanga KNH na Moi. So ukiwork either Moi or KNH walikuwa wanalipwa salary, but hiyo story iliisha vile devolution ilikam, so mambo ikaharibika kiasi. So kama hauko sponsored na your county government, then lazima usort everything from the fee itself, and then usort pia rent.
Oh.
Hao wase wengi wameoa, madoki wengi huoa maze tukimaliza chuo, so inakuanga ngori sana. So saizi unacheki madoki wengi wana opt, wanasema hiyo story ya postgrad wacha ikae, hiyo do ni mingi sana na huko guaranteed utapata job pia, unacheki?
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So, Brayo, asante sana. Ni time yetu ya kuhepa. I think hii ni conversation.
Niaje Ian maze jo,
Yeah.
Ati ni aje?
uko fiti?
Mi niko poa, niko poa, niko poa.
Yeah, niko too sleepy.
I've just had a long day.
Ndoano mbaya.
Nasikiza na kusikiza. Yeah.
Ah, wazi wazi, haina ngori, man.
Yeah.
Yeah, hii ni conversation nafikiria maybe
Haya.
Ita extend past this, yes.
yeah, it extend past hapa because imebidi tubaki tumehepa, but sijali.